Mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori nchini TAWA wako mbioni kukamilisha miradi mikubwa minne ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na majengo kwenye pori la akiba la Wami Mbiki inayogharimu shilingi bilioni 2.3 za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kutoka mkoani Pwani, Ida Mush anaripoti.
Miradi hiyo inayotarajiwa kukamilika Juni mwaka huu katika pori hilo la akiba la Wami Mbiki imelenga kuongeza ufanisi kwa kuwezesha watalii kupata maeneo ya kupumzikia, kufanya michezo, tafiti pamoja na uwekezaji.
Barabara hii itakapokamilika itatusaidia sana katika usimamizi wa pori na katika shughuli za utalii. Pia tuna geti kuu la kupokelea wageni ambalo geti hili linajumuisha geti la kupokea wageni, kituo cha habari Visitors Information Center, lakini pia kuna curio shop, sehemu ambapo kutakuwa kuna huduma zinapatikana kama vinywaji na vitu vingine. Kuna nyumba kwa ajili ya watumishi ambao watakuwa wanahudumia hili geti. Kwa hiyo na mradi mwingine ni ujenzi wa mabanda ya kitalii ambayo tuna mabanda 6 ambayo tunaendelea kuyajenga.
Beatus Maganja ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yaani TAWA. Anazungumzia namna fedha hizo zitakavyoleta maboresho katika pori hilo.
TAWA tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha ambazo zimekwenda kuleta mapinduzi ya utalii katika maeneo tunayoyasimamia. TAWA hatukuwa na maeneo ambayo yanaweza kufikika kirahisi, vivutio vyetu vilikuwa haviwezi kufikika kirahisi. Mapori yetu mengi yalikuwa hayajafunguka, lakini kwa fedha hizi tumeshuhudia mabadiliko makubwa kama mlivyoona. Maeneo mengi sasa yamefunguka, barabara nyingi sasa zinaweza kufunguka kuweza kuvifikia vivutio vyote.
Ufufuaji wa pori hili unaongeza tija, I mean unaongeza kipato au ni source of income ya wakazi wa Morogoro hata na wengine walioko nje ya Morogoro, kwa sababu kupitia pori hili ajira pia zinapatikana, pia tutapata wawekezaji ambao watakuja kuwekeza huku, na kwa mujibu wa TAWA wenyewe wamezungumza kwamba nafasi hizo pia zipo, wana uwezo wa kufanya chochote kwa ajili ya watalii hapa.
Wanafunzi na walimu wa shule za msingi za wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma wameiomba serikali na wadau wa elimu kusimamia sheria juu ya watu wanaohusika na kusababisha mimba na ndoa za utotoni ili kuwawezesha watoto kufikia ndoto zao za elimu.